Huwezi nunua maskari waue mtu kwa cell ndio utoe naye Wajaluo kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto. Hatutoki. Wakati wewe ulikuwa unapeleka vitu kwenyu, Wajaluo wako wakiongea. Saizi I'm the UDA youth leader Migori County, hapa mahali niko. Nachukua hii nafasi kuongea na huyu mzee ndugu yangu anaitwa Gachagua. Wewe bwana Gachagua, sababu zile zilisababisha ukatolewa kwa ofisi as the deputy president of the Great Republic of Kenya, moja yao ilikuwa maneno ya ukabila. Wakati ulianza maneno ya shares, Mirima and the rest. Na kwa sahii hiyo ujinga na upumbavu jaiacha. The same same thing ndio unatumia hata sahii, ni jina tu umebadilisha from having shares ama watu wa milima, ukianza hii maneno ya cousins. Nataka nichukue hii nafasi nikuambie mzee, wewe usipoheshimu rais wetu mpendwa His Excellency William Samoei Arap Ruto, na sisi pia kama vijana hatutakupea heshima. Don't think uta criticize serikali ndio upate support ya Gen Z. We as the Gen Z hatuna kiongozi, hatuna ukabila, na we are only working kulingana na katiba ya Kenya. Hivi majuzi umefanya ujinga ya mwisho. Huwezi nunua maskari waue mtu kwa cell ndio utoe naye Wajaluo kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto. Hatutoki. Wakati wewe ulikuwa unapeleka vitu kwenyu, Wajaluo wako wakiongea. Saizi ukiona sisi pia we are being served as the kama Wakenya wengine, unatumia njia zote ili tu tutoe kwa serikali. Hii ujinga yako na upumbavu yako bwana Gachagua, you have to stop it. Na mimi nakuambia kama youth leader wa Migori, kama bado unaendelea na hizi ujinga, jaribu kukanyaga Migori hapa. Tutakupea ile mbio ya 1 minute, sio hata 1 hour. Sababu umekuwa na ujinga ya kutosha. Hawa vijana wako unaweka huko Central wanashinda wakitusa kina Sudi. Wewe Sudi ni MP wa watu wa Kapsabet na ni MP wa hapa Kenya. Teach your people kuheshimu viongozi wote, sababu hata wewe unataka heshima. Wacha kupea watu changa huku kwenyu wanatusi wabunge wetu. Wewe mwenyewe ukipata ajenda yako imekuwa ni one term. One term ni mamako. Kenya sio yako, Kenya sio yenyu. Wacha kutuweka na vitisho. Wewe bwana Dio, kazi ilikushinda, ulipelekwa kazi ilikushinda, MPs walikupeleka nyumbani wa Munyoro.
Nyumbani wa Munyoro, wa Munyoro.
Wewe fanya kazi ya village elder huko, sababu you are a person mwenye anafaa kuwe demoted. Ulikuwa deputy president, saizi umeru. Kwanza lazima ujue ya kwamba hakuna haja ushinde ukitupigia kelele every now and then. Wewe huwezi simama Kenya hii. Wewe bwana wa Munyoro, nataka nikuambie hivi. Wewe ndio mtu wa mwisho anafaa aongelee maneno ya Ojwang. Ni ukweli sisi kama vijana tuko na uchungu mwingi sana kwa kifo chake. Lakini wewe kumbuka, hata wakati wa maandamano rais alikuwa akitoka akienda ng'ambo kutafuta maendeleo ya Wakenya. Wewe ulikuwa ukibaki hapa kupanga kuua watu wetu. Ulikuwa ukiwahi kwa ofisi saa 9 usiku ukipanga na maskari kuumiza Wakenya. Na ni wakati hiyo ndio majenzi walikufa wengi. Wakati hiyo ndio watu walikufa wengi sana hii Kenya. Wewe umeulizwa na nani? You are the same same person una promise wa Kenya eti usiposhinda utashinda wapi? Na wewe umekuwa impeached baada ya miaka 10 ndio utaonekana kwa ballot ya Kenya. Eti usiposhinda ile 207 post election itakuwa like a Christmas tree. Wewe bwana Gachagua, you are the last person mwenye anafaa ongelee maneno ya Ojwang, sababu wewe ndio uko na ujuzi na utaalamu na maarifa ya kutumia askari kuumiza wengine. Tuko na hiyo ushahidi, sababu ulipanga mambo mabaya hapa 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 Kenya wakati wa Gen Z. Kama ile wakati ndio ulipanga saa hizi na ulipangia Kenya yote. Polisi ya station moja Central inaweza kushinda kupanga. Tukisema wewe ndio ulipanga nao maskari, tunaweza kuwa tunasema uongo aje? Wewe lengo yako ni kuangusha serikali ya Kenya Kwanza chini. Lengo lako la pili ni kutoa Wajaluo kwa serikali, na tunakuambia ng'o, ujinga yako peleka milima. Watu wa milima wakiona wanaweza tumia mtu mjinga kama wewe, Mwenye ana akili anaongea ongea kama wewe, hata venye unalinda kwako na nadhani ni maombi ya Mama Dorcas tu. Wewe hauna akili hata ya kulinda boma.